Siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa pili mwaka 2021 niko nyumbani kabisa. Nikizungumzia nyumbani na mzia Mbarali. Ukizungumzia Mbarali huwezi kuacha kabisa kuitaja bango hili ambalo naliona kwenye picha yangu hapo. Nalo ni Kelly's English, ni Kelly's Pre and Primary English Medium School ambayo inapatikana wapi? Inapatikana Mabadaga. Hiyo ni Mabadaga katikati, ni katikati ya Chimala na Igawa. Na inapatikana wapi? Inapatikana Mabadaga, nimekuambia ni katikati ya Chimala na Igawa. Na ukitaka kushuka basi unashukia kwenye kibao cha shule kama unavyotizama hapo. Ukiliona tu bango hilo mwambie konda nishushe Kelly's English Medium School. Na kuhusu mawasiliano, namba unaziona hapo zinatembea mbele yako hapo, kwamba hizo ndo namba ambazo utatupigia kutuuliza chochote ambacho unataka kufahamu, lakini zaidi na kupeleka kwenye ramani ya shule. Bwana, ukifika hapa basi ndo unakaribia kwenye shule ambayo nimekuambia hapo awali. Unakutana na muonekano sasa wa shule yenyewe ambayo inaitwa Kelly's Pre and Primary English Medium School. Na hapa ndani ndo sehemu ambapo ukimleta mtoto wako anakuwa anapata masomo yake maeneo haya. Cha kwanza nikukumbushe mzazi na mlezi kwamba lazima umpeleke mtoto wako sehemu ambayo utakuwa na uhakika wa usalama. Hebu karibu na barabarani. Hebu twende tukatizame zaidi huku ndani. Nimekuonyesha ramani ya shule, lakini nimefika hapa lengo uone usafiri wetu ambao tunautumia na mkuu wetu wa nchi pamoja na wataalamu wa idara ya afya, kwamba cha kwanza, pamoja na kwamba corona kwenye nchi yetu sio kama nchi za wenzetu, lakini bado sisi kama Kelly's Pre and Primary English Medium School tuko vizuri kwenye swala la afya. Mtoto wako akitoka kokote ambako anatokea, iwe kutoka nyumbani au kutoka darasani, lazima apite hapa aje kunawa. Unaona sehemu hii ni special ama maalum kwa ajili ya kunawa mikono, na hakuna swala la kushikashika koki, si kufanyaje, unafanya tu namna hii, unakanyaga namna hii. Ukanyaga namna hii, basi unaweza kushusha mkono mguu wako, na mwisho wa siku unakinga maji namna hii eneo hili. Na kumbuka, yote kwa yote ni kuhakikisha afya mtoto wako tunailinda, lakini pia afya za sisi wenyewe tunazilinda, kwa sababu tuko vizuri kwenye swala la kuzingatia afya ya mtoto wako. Mtazamaji, kama unavyoona watoto wetu wakiwa hapa wanapata burudani, michezo yao ya hapa na pale, hiyo yote ni kuhakikisha wanapata furaha ya moyo wao. Baada ya kutoka madarasani, muda wa mapumziko lazima waje. Hili ni eneo baadhi tu ya eneo la michezo ya watoto.
Tumefanikiwa kujenga mabweni ambayo yatawahifadhi watoto wa upande watoto wasichana na wavulana. Tuna ulinzi wa kutosha, pia mtoto analala na matron au patron.
Are we together there, people?
Yes.
Okay, let us proceed. To cooperate.
Class, when is today? Today is Monday. Today is Monday. Ready? Spell the word ruler. L U R A. Class, is she correct?
Counting number. Count your number. Say counting number. Say one. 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 And this number is number two. Count here. One, two. Count again. One, two. Two, three, four. Which number is this? Say number 4. I count here. Which number is this?
5.
Count.
1, 2,
I count young from our. Try again, try again. A very good boy. A very good boy.
Ni muda wa kurudi nyumbani, muda wa kurudi nyumbani kwa wanafunzi wetu wanaosoma kwenye shule hii. Kama unavyoona bango hapo, ndugu mtazamaji. Sasa usije ukasema pengine hatuna wanafunzi ndio maana tunatangaza. Hapana, wanafunzi tunao, lakini tunatamani pia wanafunzi waendelee kuwa wengi zaidi, kwa sababu tunaamini kuna baadhi ya wazazi ambao hawajawahi kabisa kupata taarifa zetu. Bana, tizama, wanafunzi tunao wa kutosha, na hapo wako tayari kwa ajili ya kupanda kwenye magari yao.
Forward, up, middle, down, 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 up, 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 down, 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 middle, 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 up, middle, down, up, middle, down. Okay, thank you so much.
Naam, namna hiyo mtazamaji, watoto wanatoka shule, ni muda wa kwenda nyumbani kwa wale ambao wanasoma day. Namna hiyo wanapanda gari hapa kwa ajili ya kwenda nyumbani.